Vizuri. Basi kanisa, mbele yenu tunao washiriki wa Bible Challenge 2024. Kwa muda sitawatambulisha majina yao, lakini vijana wazuri kabisa katika kanisa zuri la TAG Magomeni. Sasa ninaenda kusoma sheria za shindano letu. Ninaomba mnisikilize kwa makini na kanisa linisikilize, kwa sababu mimi na nyinyi wote tutakuwa majaji tukiwajaji hawa watu huku mbele. Sawa? Amina. Sheria ya kwanza. Shindano letu lina maswali 15. Kila group lina maswali matano. Tumeelewana vizuri? Maswali yote yana maksi 50. Kwa hiyo kila group lina maksi 50. Yana maksi 50 lakini yanategemeana kwa ukubwa wa swali. Mbali na hilo, maswali yana maksi 45 peke yake, lakini kuna maksi 5 za bonus. Sasa nataka nikuelezeni kwa jinsi gani utapata hiyo bonus. Tega sikio lako. Tutawapima ili kupata bonus kwa vigezo vitatu. Kigezo cha kwanza ni uwezo wako mkubwa wa kusikiliza. Maswali hayatakuwa displayed kwenye screen, ila mtasikiliza kutoka kwangu. Kwa jinsi hiyo mtajifunza kusikiliza sauti ya Mungu kwa makini, sawa? Kwa hiyo sitarudia swali. Unataka kusikiliza kwa makini. Hicho ni kigezo cha kwanza kupata bonus. Kigezo cha pili ni kujibu maswali kwa usahihi. Tuko pamoja? Kigezo cha tatu ni spidi, yani uwezo wenu wa kujibu maswali kwa haraka. Tuko pamoja? Vizuri. Sheria namba 3. Kila kundi litatumia dakika 5 kujibu maswali yote matano. Kwa hiyo tuna dakika 15 za kujibu maswali. Dakika 5 grupu hili, dakika 5 grupu hili hapa na 5 grupu ile pale, sawa eh? Kwa hiyo una dakika 5 za kujibu maswali yote, sawa? Sheria namba 4, hamtaruhusiwa kujadiliana kwa sauti kubwa isipokuwa kwa sauti ndogo, yaani kunong'ona. Tumeelewana? Ukisikika kwa sauti kubwa ninakata max. Sheria namba 5, mtaruhusiwa kupeana ishara ikiwa kuna mtu katika grupu lenu anajua jibu kwa usahihi. Tuko pamoja mpaka hapo? Bonus point nimeshaielezea, sawa? Group number 1, mko tayari kwa ajili ya maswali? Group number 1, mko tayari kwa ajili ya maswali? Hamkuomba kwanza tangu jana, wiki nzima mnaomba leo. Tunaanza maswali. We wish you the very best. Okay, swali namba 1. Hamani alikuwa mtu wa kabila gani? Hamani alikuwa mtu wa kabila gani? Nimerudia swali. Swali la pili. Taja miujiza 8 aliyoifanya Yesu kulingana na kitabu cha Yohana. Yesu alifanya miujiza mingi. Kwenye kitabu cha Marko kuna miujiza ya Yesu. Kwenye vitabu vyote vya Injili vinaeleza mambo yasiyo ya kawaida ambayo Yesu kayafanya. Lakini mimi nataka uniambie miujiza 8 iliyofanywa na Yesu katika Injili ya Yohana. Karibu.
Swali la kwanza. Hamani alikuwa mtu wa
Na dakika 5 kwa maswali yote. Mnavyozidi kuchelewa, mna maswali magumu mbele ya kutumia muda.
Hagagi. Hagagi. Hagagi.
Mwagagi mmepata. Mmebakiwa na dakika 4 na mna maswali 4 yamebaki. Taja miujiza 8 aliyofanya Yesu kulingana na kitabu cha Injili ya Yohana. Dakika 4 sekunde 4. Dakika 4 sekunde 3. Dakika 3 sekunde 53.
Muujiza wa kwanza, maji yakageuka kuwa divai.
Ndiyo. Vizuri.
Muujiza wa pili, kiwete kutembea.
Vizuri.
Kulisha watu 5,000 kwa mikate mitano.
Vizuri.
Kufufuliwa kwa Lazaro.
Vizuri.
Mwanamke aliyetokwa na damu kuponywa.
Hapana. Dakika 3.
Kufufuka kwa Yesu Kristo.
Vizuri.
Yesu kuonekana kando ya mto Tiberia na
Vizuri. Dakika 3 sekunde 13.
kuponywa kwa mtoto wa diwani,
Vizuri. Dakika 3.
kutembea juu ya maji.
Vizuri. Nini fundisho umemaliza?
Zimeisha.
Nini fundisho la kitabu cha Matendo ya Mitume? Dakika 2 sekunde 52, mna maswali mawili bado. Na maswali matatu bado. Nini fundisho la kitabu cha Matendo ya Mitume? Dakika 2 sekunde 34.
Fundisho la Matendo ya Mitume ni kwanza, ndipo kanisa la kwanza lilianzishwa, na pia Roho Mtakatifu aliweza kuwatumia mitume kwa ishara na miujiza na kuhubiri Injili kwa ujumla.
Vizuri, ni kuhurumie. Inatufundisha jinsi ambavyo Roho Mtakatifu alivyoongoza mitume kukamilisha agizo kuu. Maksi 5 badala ya 8 katika hilo swali. Matunda ya Roho Mtakatifu yako mangapi? Yataje.
Yako 9: upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, upole,
Yataje. Ndio. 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 Vizuri. Vizuri. Vizuri.
kiasi, uaminifu.
Vizuri. Perfect. Maksi 10 katika hilo swali. Kwa imani Henoko alifanya nini? Swali la mwisho. Kwa imani Henoko alifanya nini?
Alihamishwa asione mauti, alinyakuliwa asione mauti.
Perfect. Tuwapigie makofi group number. Group number 2 ina seti muda. Ninaanza. Mko tayari? Tamam. Swali la kwanza, ni kitu gani mfalme alimwahidi kumpa Esther kama akihitaji kutoka kwake?
Nusu ya ufalme.
Sisiki?
Nusu ya ufalme.
Haja yake hata nusu ya ufalme. Maksi 2.5 badala ya 5 katika hilo swali. Swali la pili, taja sifa au tabia 8 za kanisa la kwanza kulingana na kitabu cha Matendo ya Mitume. Dakika 4 sekunde 27. Dakika 4 sekunde 27.
Ushirika.
Vizuri.
Kudumu katika fundisho la mitume.
Vizuri.
Kumega mkate.
Vizuri. Na maswali matatu mbele. Dakika 3 sekunde 56.
Kusali.
Vizuri. Kusali na maombi, hiyo ni point 1. Tuendelee. Mkihisi mmeshindwa ni bora mkaenda katika swali lingine kwa sababu at least mna marks katika hili swali.
Kueneza habari njema.
Kueneza habari njema kanisa la kiuinjilisti. Nimekusaidia. Kwa hiyo swali lilikuwa na marks 12 na kila point la 1.5 utapata pointi 1 katika hiyo swali. Jaji Bariki, unanisikia? Tuendelee. Hamjamaliza tabia 8 ama sifa 8 za kanisa la kwanza. Kama hamwezi mnasema next, twende swali lingine, muda unazidi kwenda na maswali magumu mbele.
Tuendelee.
Vizuri. Taja kwa ufupi ama eleza kwa ufupi kwa nini Paulo mtume aliandika kitabu cha Wagalatia. Eleza kwa kifupi kwa nini Paulo mtume aliandika kitabu cha Wagalatia.
Kuthibitisha imani kwa Galatia kwamba Yesu Kristo ndiye wa kuaminiwa, lakini pia aliwaandikia kwa sababu walikuwa wamemwacha, akawaambia kwamba
Maelezo yako ni marefu, nitakusaidia, nitakupa nusu maksi. Swali la maksi 8 utapata 4. Mtume Paulo alikuwa akishughulikia tatizo la fundisho potofu ambalo lilikuwa likifundisha wokovu kwa njia ya matendo.
Swali namba 4. Baada ya Bwana Yesu kuchagua wanafunzi 12 na kuwafanya kuwa mitume, na kisha Matia kwa kura za mitume akachukua nafasi ya Yuda Iskarioti aliyekuwa amehesabiwa fungo la utume kulingana na sababu kulikuwa kuna sababu gani kubwa ya Paulo mtume kuinuliwa hapo baadaye kuwa kama mtume?
Kwenda kuwahubiria Injili mataifa.
Vizuri, maksi 10 zote wamepata. Swali namba 5 la mwisho. Kwa imani Habili alifanya nini? Kwa imani Habili alifanya nini? Kulingana na kitabu cha Waebrania sura ya 11.
Alimtolea sadaka iliyonona iliyompendeza Bwana.
Vizuri, maksi 10 wamepata. Tuwapige makofi group namba 2. Group namba 3. Mko tayari? Na seti muda. Jaji, watu wote wana bonus mpaka sasa, wako ndani ya muda. Tunaanza group namba 3. Kwa kifupi, eleza fundisho la kitabu cha Esther. Kwa kifupi, eleza fundisho la kitabu cha Esther.
Fundisho ambalo tunalipata kwenye kitabu cha Esther ni kwamba ni yupo Mungu ambaye anabadilisha ambayo yameshindikanika.
Anabadilisha matokeo. Perfect. Swali la pili, nisikilize kwa makini, ninakusomea kifungu cha Biblia ambacho kina swali lako. Mathayo 19:28. Yesu akawaambia, amini nawaambia ya kwamba ninyi mlionifuata mimi katika ulimwengu mpya, atakapoketi mwana wa Adamu katika kiti cha utukufu wake, ninyi nanyi mtaketi katika viti 12 mkiwahukumu kabila 12 za Israeli. Je, katika ulimwengu mpya ni kina nani hao watakaoketi katika viti 12 wakihukumu kabila 12 za Israeli? Taja majina yao. Mna maswali matatu mbele.
Mitume 12.
Mitume 12, nitakupa maksi. Swali na maksi 12 utakosa moja. Mitume 12. Okay, vizuri, perfect. Nilijua umesema wanafunzi 12. Sawa, ni mitume 12. Swali la tatu. Basi imani ni nini? Eleza na utaje andiko linaloeleza tafsiri ya imani.
Andiko ni Waibrania 11 mstari wa kwanza.
Vizuri.
Inasema imani ni kuwa na hakika kwa mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana.
Perfect. Swali namba 4. Ukipanda katika mwili utavuna nini? Na ukipanda katika roho utavuna nini?
Ukipanda katika mwili utavuna uharibifu, na ukipanda katika roho utavuna uzima wa milele.
Perfect. Swali namba 5. Kwa imani Musa alipokuwa mtu mzima alikataa nini?
Musa alipokuwa mtu mzima alikataa kuwa mtoto wa Miriam tena na akakataa kuwa Misri.
Musa alipokuwa mtu mzima alikataa kuitwa mwana wa binti Farao.
Naomba nisaishe
Alishajibu, hamwezi kujibu mara mbili. Swali lina max 10, mtapata 8 ya 10 katika swali la mwisho. Jaji, ninaomba matokeo. Tunasubiri matokeo yao. Wakati huo ninaomba zawadi zao ziandaliwe. Wana zawadi za wote kushiriki, lakini pia tunao zawadi. Grupu la tatu hawajataja, ni kweli. Mmeniambia tu mitume wote na mjataja majina yao. Fanya haraka.
Marko, Petro, Marko, Petro, Yohana,
Vizuri. Marko sio mtume.
Yakobo, Filipo, Andrea,
Yakobo, Filipo, Andrea ndo tumeanza tatu. Ehe.
Petro,
Vizuri.
Simoni,
Simoni, vizuri.
Yakobo,
Vizuri.
Yohana,
Yohana umeshataja, ulisema mwanzoni.
Tomaso,
Vizuri.
Yuda mwana wa
Nakupa Yuda peke yake, sawa? Nakupa. Ehe.
Ni Yuda wa Yakobo. Tuendelee. Mnakubali kushindwa pia inaruhusiwa.
Matia.
Vizuri. Na sekunde 39. Sekunde 24. Sekunde 8. Sekunde 2, sekunde 1. Bartholomayo mmemsahau. Wana maksi 11 katika 12 ya hiyo swali. Jaji, naomba ututajie mshindi wetu wa shindano la Bible Challenge 2024. Tuwapige makofi basi, sio mjitahidi lakini. Jaji, tusaidie, tuko nje ya muda, tuanze tukapata matokeo yao kwa haraka. Bariki, tunakusubiri. Washindi ni wa group, ni group namba 1. Kwa maksi ngapi? Kwa maksi 47. Basi nikuombe kiongozi mwenyekiti wa vijana tusaidie kuwapa zawadi washindi namba 1 na pia wapatie zawadi ya notebook na peni washiriki wote. Asante.
Basi niombe washiriki wetu tupite huku, kwa mstari wa huku. Zile zawadi zetu kwa ajili ya washiriki wote. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tuwapigie makofi watu wa Mungu hawa. Tungekuita wewe sijui ungefanyaje. Wamekubali, walikuwa tayari na walijiandaa kwa kweli. Bwana Yesu asifiwe. Tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu. Tumefanya hivi kulingana na mwongozo wa idara yetu ya CS. Kwenye kusudi la tatu linasema kila kijana lazima ajitahidi kukalili na kuliweka neno la Mungu moyoni mwake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni mwongozo na tumefanya kuutekeleza katika sikukuu yetu ya CS. Hapo kabla ya sikukuu tumekuwa na mashindano ya jimbo na section. Kwa hiyo tumeona pia leo ni vyema kufanya katika kanisa la mahali pamoja katika sikukuu yetu. Basi tuwapigie tena makofi watu wa Mungu hawa kwa utayari wao. Mara ya kwanza nawaambia jambo hili, nawaambia mwenyekiti, mwenyekiti, mwenyekiti. Lakini tunaona sasa wameweza. Na kila mmoja amejibu vizuri sana. Haleluya. Ya, kwenye mashindano lazima apatikane mshindi mmoja. Lakini wote mmefanya vizuri na mmekuwa tayari. Basi nikuombe baba simame kwa ajili ya kuwapa zawadi watu wa Mungu hawa. Haleluya. Haleluya. Basi tutaanza na washiriki kwa ujumla. Huyu ni washindi. Amen. Kwa haraka kidogo ili tubaki na wale washindi wetu wa grupu namba 1 ambao wamefanya vizuri vizuri sana. Amen. Basi tuwapigie tena makofi watu hawa kwa ushiriki mzuri. Basi niombe Nibaki na grupu namba 1 ambao ni washindi wetu, nyie wengine mnaweza mkaenda. Okay, naomba mbaki, mchungaji ana neno pia kwa ajili yenu la pongezi kwa utayari ambao umeuonesha. Basi niombe grupu namba 1 kwa pamoja tusogee mbele. Mtupige makofi kwa ajili ya watu wakipokea zawadi nzuri kwa mchungaji. Basi niombe kameramani. Melkizedek. Amen. Basi hebu tuwapigie makofi jamani hao watu. Amen. Amen. Karibu baba kwa neno.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Nimeona nisizuie kile ambacho nasikia moyoni. Na mimi zawadi yangu haina wa kwanza wala wa mwisho. Mimi na mke wangu tutatoa zawadi 10,000 10,000 kwa nyinyi wote.
Amen.
Na kwa aliyetunga maswali, sijui ni nani katunga maswali.
Ni kamati ya mwenyekiti wa kamati ni Bariki Mkenda akishirikiana na dada Gladness Kanemba.
Mko wangapi ili nijue kama hela ninayo au sina?
Kamati ya maandiko ina watu watatu.
Watatu.
Mwenyekiti ni Bariki Mkenda akisaidiana na Fredrick
Basi na ninyi 10,000 10,000.
pamoja na dada Glad.
Kwa nini nimefanya hivyo? Kwa sababu maswali mengi yaliyoulizwa hapo mwenyekiti yametoka kwenye masomo niliyofundisha hivi karibuni. Nimefundisha kitabu cha Wagalatia, maswali yametoka. Nimefundisha kitabu cha Esther, maswali yametoka. Na kilichonifurahisha zaidi kwamba mmejibu vizuri. Sijui waliwajulisha au mlikuwa makini sana. Nilikuwa najaribu kufikiria hivi kweli mtakumbuka kabila la Amani, lakini kumbe mlikuwa makini sana. Amani ilitoka kabila la Waagagi. Yaani mambo mengi yaliyoulizwa hapa yamenigusa kuonyesha kumbe ninyi ni wanafunzi wazuri sana wa mafundisho ya mchungaji Kanemba. Na waliotunga maswali wameonyesha kumbe ni wanafunzi wazuri sana wa mafundisho ya mchungaji Kanemba. Tumetoka kujifunza hivi karibuni, hamjasahau. Sasa niwaombe waimbaji pia tungeni nyimbo kulingana na mafundisho ya mchungaji Kanemba. Mimi najisikiaga vizuri nikiona mnazunguka mle mle, hamtafuti mwalimu mwingine wala baba mwingine. Kwa hiyo ongeleni sana, mmeubariki sana moyo wangu. Asanteni sana kwa maswali mazuri watunzi na kwa majibu mazuri. Mmeonyesha jinsi mnavyopenda neno la Mungu na mnanifanya sasa nijiandae kufundisha kitabu kingine cha Biblia. Asante mwenyekiti.
Amen baba. Basi tumpigie Bwana Yesu makofi kwa ajili ya watu hawa. Mnaweza mkaenda kukaa. Okay, picha pamoja na mchungaji. Amenikumbusha jambo la msingi sana. Karibu baba. Na mama pia kwa ajili ya picha moja ya ukumbusho ya hawa watu mwaka 2020. Basi niombe media team kwa ajili ya picha hiyo na kamati nzima ya maidara, kamati nzima ya maandiko na viongozi. Tuje kwa pamoja, viongozi wa idara ya vijana, viongozi. Pigie Bwana Yesu makofi jamani kwa ajili ya Bible Challenge ya 23 24. Mwaka jana tulikuwa pia tumejiandaa, lakini kulingana na ratiba ilivyokuwa imebanana hatukuweza kulifanya. Kwa hiyo tulifanya katika ibada zetu za Jumatano. Tunamshukuru Mungu leo muda umewezekana na tumefanya Bible Challenge mbele ya kanisa, kuonesha kwamba mchungaji, vijana wako tupo kujifunza na yale unayotufundisha tunayachukua na tunayafanyia kazi. Haleluya. Basi niombe twende moja kwa moja kwenye zawadi.